Huko nchini Ujerumani ni kama vile Wajerumani wamechoshwa na vita vinavyoendelea Ukraine na namna uongozi wa taifa hilo unavyoendelea kutoa support katika kuisaidia Ukraine huku raia wakipitia magumu. Sasa wakati huu ambapo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alipokuwa na nia ya kupeleka makombora ya masafa marefu ya Taurus, wananchi wengi nchini Ujerumani walionekana kupinga hilo, na sasa kansela huyo wa Ujerumani ambaye alitaka kupeleka makombora hayo amesema wakati huu atasimama na wananchi kutoipa Ukraine makombora ya masafa marefu katika jaribio lake la kuwashawishi wapiga kura katika jimbo la Brandenburg. Kansela huyo wa Ujerumani Olaf Scholz amekuwa akifanya kampeni kwa ajili ya chama chake cha Social Democratic SDP kabla ya uchaguzi wa siku ya leo Jumapili katika jimbo la Brandenburg mashariki mwa Ujerumani, ambapo chama chake kinapambana na chama cha mrengo mkali wa kulia Alternative für Deutschland AfD. Kiongozi huyo amewahakikishia wapiga kura kwamba Ujerumani haitoipa Ukraine makombora aina ya Taurus licha ya Kiev kuhimiza washirika wake wa magharibi kuipa silaha zaidi ili kukabiliana na wanajeshi wa Urusi katika uwanja wa vita. Anasema Scholz, ingawa wengi wamejaribu kunirai, sitatoa makombora ya masafa marefu ambayo yana uwezo wa kufika hadi Moscow, Scholz ameuambia mkutano uliofanyika Brandenburg. Nimewahakikishia hili, nitashikilia msimamo huu na nitakuwa pamoja nanyi, Scholz alielezea. Jimbo la Brandenburg linaongozwa na Dietmar Woidke wa chama cha SPD, japo chama hicho kinakabiliwa na upinzani wa AfD kuelekea uchaguzi wa leo Jumapili. Ukraine imekuwa ikipambana na wanajeshi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na unusu. Licha ya kuungwa mkono na mataifa ya Magharibi, vita hivyo vimeenea hadi ndani ya Urusi baada ya vikosi vya Ukraine kuliteka eneo la Kursk katika hatua ambayo huenda ikamshurutisha Vladimir Putin, rais wa nchi ya Urusi, kwenye meza ya mazungumzo. Scholz anatumai kuwa chama cha SPD kitashinda uchaguzi huo, akitaja ukuaji wa uchumi ulioshuhudiwa jimboni humo katika miaka ya hivi karibuni kama moja ya sababu ya kuaminika kwa chama hicho. Hata hivyo, mnamo mwaka 2022 baada ya kuharibiwa kwa bomba la Nord Stream 1, wananchi wengi nchini Ujerumani walikuwa na wasiwasi juu ya hali ya uchumi utakaozorota, na kwa uhalisia ilitokea hivyo, ambapo nchi hiyo iliingia katika mdororo wa uchumi. Hata hivyo, Scholz alihakikisha wananchi wanakuwa katika nafasi nzuri, lakini pia mfumo wa ugawaji wa umeme na nishati ulikuwa sehemu ya kuona ni namna gani wangeweza kupambana na hali iliyotokea baada ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya katika nchi ya Urusi kutouza mafuta pamoja na gesi kwa mataifa ya Magharibi. Scholz anatumai kuwa chama cha SPD kitashinda uchaguzi huo, akitaja ukuaji wa uchumi ambao anadai haujawahi kushuhudiwa katika jimbo hilo. Kwangu mimi ni muhimu sana kwa Brandenburg kuendelea kupiga hatua za maendeleo katika siku zijazo, kansela huyo ameliambia shirika la habari la DPA katika ziara ya awali aliyoifanya katika maonyesho ya filamu katika mji mkuu wa jimbo hilo Potsdam, karibu na Berlin. Siasa za nchini Ujerumani ni siasa ambazo ni kama hazitofautiani sana na siasa zingine kwingineko Ulaya. Wananchi wengi wamekuwa wakihoji mambo yao muhimu na kuhakikisha wenyewe wanaishi katika hali ya amani na kuwa na maisha mazuri tofauti na nchi zingine. Na wakati huu Wajerumani kama walivyofanya wa Italy hawakuwa na mpango tena wa kuendelea kuisaidia Ukraine katika vita ambavyo kwao Wajerumani wanaona ni kama vile haliwahusu. Lakini kutokana na kwamba Ujerumani ipo katika Umoja wa Ulaya na kwamba Umoja wa Ulaya ulishatoa mfumo wa namna ya kuhakikisha kwamba nchi hizo zinaisaidia Ukraine, kwa hivyo Ujerumani haikuwa na namna ya kukataa kufanya usaidizi huo. Ujerumani inadaiwa kwamba ni nchi ya pili kwa utoaji wa misaada nchini Ukraine ukiacha Marekani. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii kama hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.